Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Serikali imeanzisha rasmi mchakato wa kurejeshwa nchini kwa mwanajeshi wa Uingereza Robert James anayetuhumiwa kumuua Agnes Wanjiru huko Nanyuki zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kulingana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, ombi la kurejeshwa nchini tayari limetumwa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambao ndio mamlaka kuu inahusika na kupeleka maombi hayo Uingereza. Mahakamani AG alithibitisha kwamba alituma nakala kwa ofisi ya Uingereza mnamo Oktoba 9 mwaka 2025 kupitia njia rasmi ya kidiplomasia. Agnes Wanjiru alitoweka mwaka 2012 na mwili wake baadaye ukapatikana kwenye tenki la maji taka karibu na hoteli moja huko Nanyuki ambako wanajeshi wa Uingereza walikuwa wakipeleka wakifanya mafunzo. Kesi itatajwa tena tarehe 24 mwezi ujao.
To all counsel, I direct that there should be utmost care in the handling of the material because fair trial concerns have a very great bearing to the success or otherwise of an intended extradition process, and I emphasize that. Fair trial rights are a great concern when extradition matters are being handled. Therefore, the manner in which you deal with the evidence that you have, how you share it out there, you must be very, very careful, because that could mean an end to this process even before it begins.
We confirm that we have initiated the extradition proceedings. Now we are waiting for the AG to forward the same to the UK Central Authority for the process to commence on their end.
The issue of a warrant of arrest having been issued, and we have been given the letter dated 9th of October 2025, indicating the extradition proceedings has begun by way of forwarding the documents to the Honorable Attorney General's Office of the Republic of Kenya.
We want justice to be served as soon as possible, and not only to Agnes, but to other victims, and the change in the internal systems of the army.